Homa Bay.
Kutoka kwa Latano tuelekee kaunti nambari 6 ambapo katibu katika Wizara ya Fedha Boniface Makokha ameongoza hafla ya kuhamasisha viongozi wa kidini eneo bunge la Mwatate huko Taita Taveta kuhusu mipango ya kiuchumi ambayo serikali kuu inatekeleza. Makokha anasema mpango wa Gumzo la Uchumi unalenga kuwahamasisha wananchi kuhusu miradi ambayo serikali inatekeleza hasa kwenye sekta ya afya, barabara na hata kilimo.
Ni tumeweka juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa haswa mambo ya budget making process, privatization na mambo ya mipangilio, ni kwa nini wahusike katika mpangilio ya uchumi na ni vipi wanaweza faidika.
Because our work as government was to sit down and start to implement the projects that we promised wananchi. Of course, our opponents will be all out there in the social media going round and saying all that. But as government, we also know timing is very important. And this is now the time, having achieved what we have achieved, it is important now for us to come and tell people, mimi nakaa pale Nairobi, haya ndo mambo tulisema tutafanya kama serikali na haya ndo tumefanya kufikia sasa.
Tuelekee kaunti nambari 7 ambapo idara ya utabiri wa hali ya anga imewahimiza wakazi